Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Manyoni Mjini, Mheshimiwa Stanley Mafanya amefanya ziara katika kanisa la Mwana Kondoo lililoko Mwembeni.
Nivuvie neema na haki na hekima. Napowatumikia ninyi nisiwe na tabia yoyote ya rushwa kwenu. Rushwa nikatae, maana kuna sometime wale viongozi, kuna wakandarasi na mambo mengine sitaki kusema sana. Wakija wanakufunika, wanasema wanakufumba macho ili usione kwamba hatuna barabara. Lakini nataka niwaahidi barabara tunaenda kuzitengeneza kadri fedha ilivyopatikana. Ile ya Mwanzi tayari waliokuwa wanapita walikuwa wanalalamika kifusi kile mbona kimekaa sana. Tumeshasafisha kifusi kile na lami wakati wote nafanyaje? Na mwago. Lakini TARURA umejipanga. Na kwa sababu mimi diwani wenu nitahakikisha zile sehemu zote mbaya tunazifanyia kazi. Naombeni mtuombee, majukumu ya serikali ni mengi, lakini ujenzi wa kanisa hili Baba Askofu sijatamka bado kwa sababu hujasema nitamke nini. Na kama ni mpango wako leo unasema au unasema tutatamka basi tutasema. Lakini bado nawiwa kujua tuna kazi ya kulijenga kanisa. Tuna kazi ya kulijenga nini jamani? Kanisa. Mimi na ninyi na wengine wenye mapenzi mema. Tutoke kwenye hali hii, maana hii hali ni aibu. Si mnanielewa eh? Unajua ukijisikia uchungu halafu ukaamua kufanya na Mungu akakusimamia, tunapata kanisa zuri kuliko waliotangulia. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Askofu.
Mheshimiwa diwani amekuja, tumeshiriki nayo katika ibada hii. Ameongea mengi na kuahidi kwamba tujenge kanisa. Kanisa letu ni kama hivi lilivyo, navyoona bado halijakamilika, lakini neno la Mungu limekamilika, linatembea mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kuahidi kwenda pamoja nasi kwenye ujenzi wa kanisa hili. Mungu ambariki sana.
Kwa siku ya leo kwa kweli mimi nimefurahi sana ujio wa diwani Mafanyo kuja kuabudu pamoja na sisi. Kwa kweli tumefurahi kwa waumini wote kwa ujumla. Na tumefurahi sana ahadi zake alizotuahidi. Tunaamini kwamba atafanya. Maana ahadi ni lazima mtu akiahidi, na hasa tunamwamini diwani wetu kwamba akiahidi atafanya. Ni mtetezi wetu na anasikia maombi yetu, anasikia vilio vyetu. Ni diwani mzuri sana, ndio maana tumemchagua ili atuongoze na asikilize shida zetu na haja zetu. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli tumefurahi sana diwani kututembelea, na tunamuomba aendelee kututembelea endapo apatapo nafasi, tunamkaribisha tena na tena, na hata vijana waliokuja nao tunawakaribisha kabisa kwa moyo mweupe, waendelee kututembelea mahali hapa, kanisa la Mwembeni, kanisa la Mwanakondoo likiongozwa na Robert Njiku.
Nikiripoti kutoka hapa Manyoni, mimi Asteroid VTV.